Karibuni Aroma of Zanzibar. Leo tunafanya kitu kizuri sana, very special, halwa. Halwa kwa ya Kizanzibar hasa inajulikana kuwa imetoka kutoka Sultanate of Oman na inatengenezwa, kuna aina nyingi za kufanya halwa. Mimi nimeangalia sana documentary, nimesoma vitabu vingi nipate kujua vipi inafanywa kama wenyewe wanavyofanya kwenye factory. Kwa hivyo hii ndo nimeamua kufanya namna hii. Okay, hapa nina chai, nimetia maji na majani ya chai na tunatia na kukumanga ya unga na hiliki ya unga, nitatia nusu na nyingine naichanganya hapa kwa baadaye, nitachanganya na safaran. Alafu nimechanganya sukari ya brown na nyeupe pamoja. Nataka kuweka pahali pawe safi kidogo. Hii ni nini inaitwa ufuta. Ufuta nimeukaanga kidogo, na hapa na samli na mafuta nimechanganya. Ukitaka unaweza kutumia samli pekee, unaweza kutumia mafuta pekee, lakini kama utatumia mafuta pekee utapunguza kidogo. Okay, alafu haya ni maji ya ward. Okay, kwa hivyo mimi natia zafarani yangu hapa kwenye haya maji ya ward kidogo nipate kuiroweka. Okay, na haya maji ya kawaida ya kufanyia starch yetu. Kuna aina mbili ya starch, hii ni corn, yani mahindi, na hii starch ya muhogo. Okay, zote zina ladha moja lakini zitakupa texture tofauti. Okay, hii hapa halua wifi yangu amefanya wiki mbili nzima, hii anafanya experiment. Hii halua peke yake imetumia sukari nyeupe, hii ya brown lakini ile so dark, na hii ya brown ile ya dark na ya dark, na hii sukari nyeupe na ya brown pamoja ya dark kama ninavyofanya mimi leo. Na hii kidogo ni laini lakini imejishika vizuri. Okay, ukiwa utatumia unga wa cornstarch utapata namna hiyo. Okay, kama hivyo ukitumia unga huu wa cornstarch, corn yani mahindi, utapata kama hii. Na ukiwa unatumia starch ya muhogo ndo unavyotaka mimi, utapata ile ya tepwere tepwere inaweza kuvutika. Okay? Kwa hivyo mimi leo nafanya unga wa muhogo. Nimetia maji hapa, starch, lakini sio unga muhogo wa kawaida. Okay. Utachanganya hivi, utoe kama kuna madonge yoyote utatoa, changanya vizuri, alafu utaweka pembeni. Okay, hapa tunaenda kwenye chai yetu. Chai tulikuwa tumeroweka. Kama ukitaka unaweza kuongeza tea bag nyingine, au kama utatumia majani ya chai yale majani utachuja. Okay? Alafu tutatia sukari yetu yote kwa pamoja. Tutatia na rose water na zafarani ile tulioiroweka. Alafu tutachemsha kwa moto mkubwa kiasi dakika 5 au 7. Unataka yale maji maji yote, mvuke mvuke wa maji wote utoke na sukari yayuke, lakini usikoroge. Alafu punguza moto wako, utatia ule mchanganyiko wako wa starch. Alafu utaanza kukoroga kidogo kidogo, na kukoroga hivi itachukua muda wa kiasi dakika 20. Utaweka moto wa kiasi, yani usiwe mkubwa wala usiwe mdogo. Okay? Hii mpaka itakuwa iwe nzito. Kwa hivyo kama huna uhakika, weka time kwenye saa yako au simu, utaweka upate kujua wakati dakika 20 imefika vipi. Hii inachemka lakini huioni kwa vile unaikoroga. Sasa hivi tunatia ile hiliki iliyobakia na zafarani. Okay? Inatoa ladha tofauti ukitia juu na ukichanganyia ndani. Okay? Okay, hii mimi nimeshafanya baada ya dakika 10 nimepata uzito namna hii, lakini nahisi hii ni nyepesi kidogo. Kwa hivyo unaweza kuongeza kijiko kimoja cha unga. Okay, sasa hivi tunatia ufuta. Okay, si lazima, kama hutaki huna haja. Na kama unataka kutia aina yoyote ya nuts unaweza kutia, lakini hakikisha ziwe kavu, umeziroast au umezitoast, lakini ziwe kavu, zisiwe zina maji maji, zitaharibu halua yako ndani. Yani itakuwa haikai kwa muda mrefu. Okay. Ya, kama nilivyosema utakoroga hivi dakika 20 na Yani vipimo nimekosea kidogo, ile rose water nimetia vijiko vikubwa viwili baada ya vijiko vidogo viwili, kwa hivyo imekuwa maji sana, lakini nimependa sana harufu yake vilivyotokea. Kwa hivyo nitaendelea hivyo hivyo, nitaongeza tu cornstarch, I mean starch kijiko kimoja. Okay, kisha kufanya ile kukoroga dakika 20 utaanza kutia samli kijiko kimoja kimoja, utakoroga vizuri kabla hujaongeza kijiko cha pili, alafu utatia hivi, na hii pia itakuchukua kiasi dakika 20 kutia samli, yani kidogo kidogo huku unakoroga. Okay? Na ukisha kumaliza samli yako utasonga tena, yani kukoroga tena kwa muda wa dakika 10. Okay, hapo ndo samli yote itakuwa inapikika, inaingia ndani, huioni tena manake ile kukaa pembeni. Na kama utatumia mafuta utapunguza, kwa sababu mafuta hayaingii sana kwenye samli, na pia I mean kwenye hii halua hayakai, na pia itabidi uyachuje baadaye. Okay? Okay, sasa hivi dakika 10 ukisha kumaliza samli, unaona hii ishaanza kushikana, inajivuta wenyewe kwenye mwiko ukiwa unatumia. Unaona uko unakoroga. Allahu Akbar. Okay, sasa hivi tayari mimi naitia kwenye bakuli. Okay. Naitia kwenye bakuli kama hivi, utatia kwenye chombo chako cha aina yote utakachopenda. Na haigandi, ikiwa tayari mwenyewe utajua itakuwa haigandi kwenye sufuria. Ikiwa umeipika kwa moto mkali itaganda kwenye sufuria. Kwa hivyo uwe very careful na moto utakaotumia kupikia halua yako. Okay, sasa hivi tutapamba. Mimi natia lozi hizi, lakini unaweza kutia kitu chochote mwenyewe ulikuwa nacho. Sina nyingi, kwa hivyo tutatizama vipi mpaka wapi tutafika. Ndipo sija plan idea yoyote yani vipi nitaipamba, nimeamua tu kupamba. Okay. Na hii halua ni kitu kina sana watu wanakula siku za harusi, siku za sherehe, na ni iko very rich, kwa hivyo sio kitu cha kula kingi kwa wakati mmoja. Okay? Lazima mtahadhari. Okay, alafu hapa mimi juu nimetia nini ufuta kidogo. Ufuta nimeukaanga kidogo. Okay, sio lazima, unaweza kutia aina yote ya nuts kama unataka kutia korosho, njugu, lozi, aina yote utakayopenda mwenyewe. Okay. Kisha kupoa, unaona kama hivi inakuwa bado inatikisika. Unaona, kwa sababu umetumia ile tapioca starch ya muhogo, halua yako itakuwa kama hivi. Okay? Asanteni sana kwa mapishi zaidi. Karibuni Aroma of Zanzibar.